Kutana ilikuwa kwa Aunty Ezekiel. Tulikuwa tukimsapoti rais wetu ambaye yuko madarakani, na marehemu Zipompa naye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliohudhuria. Ni kitu gani kwenye ile moment ambacho unakihisi?
Katika siku ile tulivyokutana kwa Aunty Ezekiel, tulikuwa naye pamoja, yani kwa kweli alikuwa na mambo utani tani sana. Hasa sasa kwangu mimi mpaka hata watu wananiambia Piere, chukua jiko hilo, chukua jiko, kakuelewa. Yani anapenda mambo ya utani. Nikasema haya, mimi nitachukua jiko. Kwa hiyo ni hivyo, binadamu bwana, tunatakiwa tufurahi, binadamu tunatakiwa tucheke, binadamu utakiwa kumchukia binadamu mwenzako, kwa maana Mungu ujue anapenda upendo kwa kila mmoja. Wewe unanichukia mimi, kesho unaishia hapa chini. Mimi nakuchukia, kesho unaishia hapa chini. Sasa ni nini? Na ndio maana nasema wakati mwingine ukipata nafasi ya kuchoma nyama, choma nyama, weka pilipili, weka ndimu, tafuna. Ukipata nafasi hata kunywa maji baridi, kunywa. Kwa hiyo
Bana, taarifa za msiba wa dada yetu lakini pia mama yetu Zipompa Pompa, wewe ya zilikukuta ukiwa wapi Piere?
mimi kwa kweli zimenikuta hizo taarifa mimi nikiwa Dodoma, wakati katika kuapishwa wabunge, nilialikwa kule na spika wa bunge Ndugai, nikapata hizo taarifa, nikarudi kwa heshima yake, nimerudi.
Marehemu Zipompa Pompa tunajua alikuwa ni MC mkubwa sana Tanzania, lakini pia alikuwa ni mshereheshaji, lakini pia alikuwa ni mwigizaji. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya mastaa kutokuhudhuria kwenye misiba ya wasanii wenzao, lakini pia kwenye vifo vya watu wengine. Watu kama hawa si Piere tunawaambia nini?
Mimi naposema jambo moja, ili jambo halina mmoja, ni la kila mtu. Kwa hiyo unaposikia binadamu mwenzako ametangulia, wewe hata kama kuna shughuli gani, jaribu kuomba ruhusa. Jaribu kuomba ruhusa uweze kushiriki katika hayo mazishi, kuweza kumsindikiza mwenzako au mwenzetu. Usiangalie kazi. Kazi hata yeye mwenyewe pia alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo kuna mwisho na siku. Kwa hiyo ni hivyo. Ukisikia jambo kama hili usiache kusita. Omba kazini kwako, nadhani watakuruhusu tu, kwa sababu hata waajiri wako wanajua maana ya kifo ni nini.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakukera misibani Piere?
Kwenye misiba, unajua misiba ya sasa na ya zamani tofauti. Zamani bwana, kwenye misiba unakuta watu wote wako kimya. Kwenye misiba utakuta kimya kabisa. Utakuta hasa hasa utakuta kwenye msiba watu wanalia. Watoto yani ndio hivyo. Lakini sasa hivi kwenye misiba ukuti watu wanalia. Kwenye misiba ndio kwanza watu wanakumbuka mambo ya kwao, ndio kwenye misiba watu wanapiga mastori, wanacheka kama unavyoona pale. Yani hawana habari kama ni hivyo.
Ni tabia ambayo hauipendezwi nayo kabisa.
Sasa kila mtu na ya kwake kwa kweli. Kwa hiyo ni mtu na moyo wake. Kwa hiyo wewe usipende kufuata moyo wa yule. Kama mimi hapa nimekuja kwa kweli niko mimi serious. Serious serious. Nakaa nasikiliza maombelezi na nini, nyimbo zinavyoimbwa. Kwa hiyo kuna jambo fulani itabidi wewe utafakari. Mwenzangu ndio hivyo kashatangulia, bado mimi nakuaje?
Bana, marehemu Zipompa Pompa, moja kati ya sauti ambayo nimeisikia, aliwahi kusema kwamba nikifa nizikwe katika makaburi ya Kinondoni, hata kama amekufa mtu afukuliwe nizikwe mimi. Ni miongoni kati ya sauti ambayo this time imetrend sana, watu wanaisikiliza. Ni sawa kujiwekea mipango kabla ya umauti wako, eh?
Unaweza kusema sawa au si sawa, kwa sababu wewe kama umejiwekea mipango hiyo, wewe tayari ushafariki. Kwa hiyo waliokuwepo wao ndio wataweka mipango hiyo, wa kuhifadhi wapi. Make nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja alifariki. Kabla ya kufariki yeye ni alikuwa Muislamu, lakini akaja akabadili dini akawa Mkristo. Akasema mimi nikishakufa naomba nizikwe na watu wote, wanawake sio mwanamke si mwanamume, nizikwe na tena makaburi ya Kikristo. Lakini kilichotokea ndugu zake wamebadili, wakasema hapa hakuna nini wala nini, atazikwa makaburi ya Kiislamu, hawezi kuchagua yeye. Umeona?
Hivyo unahisi walimkosea sana?
Kwa sababu ule ni mwili, roho ndo alikosea, ile ni roho. Kwa hiyo roho ndo ilikuwa inaongea vile na ilitamka kuongea vile. Unajua huu ni mwili, lakini ndani ujue kuna mtu. Kwa hiyo aliyokuwa anaongea ni mtu yule wa ndani.
No, mpaka sasa hivi usione hizi ukaona hivi, roho ipo hapa inatuona. Kwa heshimu sana yule mtu wa ndani. Usione mimi tu naongea, heshimu yule mtu wa ndani. Ndio kila kitu.
Bado tunaendelea kufanya ibada Pierre.
Mpaka tunapomaliza na maana tunamuaga, kila mtu anaondoka anaendelea kuendelea na shughuli zake. Tunamwaga kwa amani na heshima zote ndugu yetu Zipompa Pompa 4x4 4x4.
Iwe na maana gani Pierre?
Hiyo ina maana kubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, tunamwaga ndugu yetu, tutaendelea na mambo yetu kama kawaida. Mungu amrehemu.
Sawa, mimi nataka nimalize swali moja la mwisho. Bana, kitu cha mwisho ambacho tunaweza tukawaambia watu ambao wanafika kwenye misiba wanazungumzia mipira, wanafika kwenye msiba wanazungumzia muziki, wanafika kwenye misiba wanacheka, wana nini na nini.
Kosa kubwa sana, kosa kubwa sana, kosa kubwa sana, kwa sababu mwenzako anapofariki. Ndio maana nikasema haya mambo ni mambo ya kisasa. Unajua, unapokuwa katika msiba haustahili kuanza kucheka cheka, haustahili kuongea mambo tena ya nje. Hapa tumefika katika eneo ambalo ni tofauti. Kwa hiyo unatakiwa ukifika kwenye sehemu kama hilo unatakiwa uwe na adabu na heshima na taazima. Kwa maana hiyo mwenzetu ameondoka, hakupenda.
Kabisa.
Hakupenda. Kwa hiyo lazima tuweke heshima.
Asante sana brother.
It's okay.
Mimi nakubali sana.
It's okay.
Sawa.
Duma TV itabaki kuwa juu sana.
Lakini pia niko na Dude, mmoja kati ya mwigizaji aliyewahi kutamba na tamthilia ya Bongo Dar es Salaam. Brother, mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Pole kwanza na msiba.
Pole ya wote bwana.
Bana, taarifa msiba ilikuta ukiwa wapi brother?
Ya taarifa ya msiba nilipata nikiwa nyumbani, ilikuwa ni asubuhi, nikapata hiyo taarifa ya msiba na nikaipokea kwa mshtuko sana, kwa sababu si taarifa ambayo labda ulipata taarifa mtu kwanza anaumwa. Unajua kuna taarifa huwa zinakuja mtu anaumwa afu baadaye unasikia labda msiba, lakini ilikuja taarifa ya ghafla tu moja kwamba Zipompa Pompa tuko naye. Kwa hiyo ilikuwa ni taarifa ya mshtuko kidogo.
Ukaribu wako wewe na marehemu Zipompa Pompa kipindi cha uhai wake ulikuwaje?
Ya sisi ni waigizaji, tumewahi kukutana katika kazi nyingi, na unajua waigizaji ni familia moja, kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana kwa mambo mengi kwenye matatizo, achana na kukutana kwenye location au kukutana kwenye kazi kama uigizaji, lakini tulikuwa tunakutana pia kwenye mambo mengine. Mathalan mimi nilikuwa nahudhuria katika nani yao umoja wao wa MC saa, pia mimi nilikuwepo kule na nilikuwa nashirikiana nao kwa mambo mengi, hivyo ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu kwa mambo mengi, sio mambo ya uigizaji tu, hata mambo ya maisha ya kawaida.
Ulishawahi kufanya naye kazi?
Yeah, nimewahi kufanya naye kazi.
Hiyo kazi inaitwaje?
Nimewahi kufanya naye filamu moja ambayo niliwahi kufanya naye wakati fulani. Yeah.
One among the best scene ambayo uliwahi kucheza naye unaikumbuka mpaka leo ni ilikuwa inahusu nini?
Yeah, kuna sini ambayo ilikuwa naletewa matatizo na mwanaye. Mimi nimewahi kucheza naye movie ambayo yeye ni mama mkwe wangu. Kwa hiyo mama akaja kujaribu kuokoa ndoa ya mtoto wake. Ilikuwa ni sini moja alicheza mama mmoja ambaye ni wale wa mama alilelewa zamani, lakini amezaa mtoto, bahati mbaya maadili yake sio mazuri. Kwa hiyo akaja kuniambia nimvumilie mwanae na hivi na hivi na atajaribu kukaa naye. Kwa hiyo hiyo ndio sini nilikuwa nimecheza naye. Alikuwa anacheza kama mama mkwe wangu. Yes.
One among of the best moments pia ambayo unaikumbuka kwake ni ipi?
Unajua Zipompa Pompa amefanya kazi nyingi. Amefanya kazi nyingi sana toka enzi za mambo hayo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vizuri pia amefanya. Sio kitu kimoja, vitu vingi sana vizuri. Mathalan kazi nilofanya nao pia ilikuwa nzuri sana. Ambayo kazi imefanya vizuri. Ni msanii mkubwa na ni msanii mzuri, alikuwa anafanya vizuri. Yes.
Sawa. Kitu kimoja ambacho utakimiss sana kwake ni kitu gani?
Ucheshi. Kila mtu anajua Zipompa Pompa alikuwa ni mtu wa watu, agombani na mtu. Yeye ni mcheshi, mkikaa sehemu mtacheka. Unajua alikuwa na umbile kubwa afu akawa analitumia vizuri. Kwa hiyo mara nyingi sana ilikuwa ni burudani lile umbile lake na masiara yake yale basi, na ndio maana unaona alitabiri hata kifo akasema yeye akifa azikwe Kinondoni asipelekwe popote. Fikiria, yalikuwa ni masiara, lakini leo tunamzika Kinondoni.
Sawa, ni kitu gani ambacho kinakukera sana misibani brother?
Mimi watu kukaa pembeni na kupiga story. Ya, ukija kwenye kuzika basi ujumuike na wafiwa wenye huzuni uwe nao, lakini watu wengi wakishafika msibani wanakaa pembeni. Sawa, jua ni kali na watu walikuwa wanatafuta kivuli, sio mbaya, lakini pia unahakikisha umeshiriki, umeweka labda mashada walau kidogo, umehudhuria katika msiba, hata ukija kupumzika pembeni watu walikuona katika matukio. Yes. Yeah.
Kitu kimoja tunachoweza kuwashauri watu wenye tabia kama hizo brother, tunawashauri nini?
Yeah, msiba ni ibada. Leo kwa mwenzetu hapa Na unaona kabisa kwamba mwenzetu ameondoka ghafla. Kwa hiyo kesho inaweza kawa mimi, kesho kutwa mwingine. Nadhani unaona wengine tulipata na maajali hapa katikati, kwa hiyo nusu kifo, unapoteza fahamu siku mbili. Kwa hiyo lolote lingeweza kutokea, pengine na mimi nisingekuwepo hai leo hapa, nisingekuwepo makaburini. Kwa hiyo ni tujifunze, msiba ni ibada, tunajifunza vitu kutokana na msiba.
Nashukuru.
Asante sana.
Poa.
DX Cross.